Moja kwa moja, hii ni Boom TV. Naamini kabisa mtazamaji uko poa kabisa na unaendelea kutufuatilia sisi kama hivi ambavyo tumeshafika hapa kwenye studio zetu. Lakini kama bado hujasubscribe hapo, unaweza ukasubscribe kwenye maandishi yaliyoandikwa neno subscribe na ukabonyeza alama kengele hapo ili kuwa wa kwanza kupata notification. Lakini taarifa kubwa ambayo imeheadline kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kauli ya mtu mzima Harmonize aka She. Harmonize anasema kwamba ameandaa zawadi nono sana kwa mwanamuziki Diamond Platnumz ya kumaliza bifu. Lakini hapa studio sipo peke yangu, nipo na mchambuzi mahiri kabisa ambaye yeye atakwenda kuizungumzia kauli ya Harmonize, ameipokeaje, lakini pia upande wa mashabiki bado wameshikwa na kigugumizi. Bana, mambo vipi kwanza?
Bwana poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana Harmonize anasema kwamba ameandaa nyimbo nne za funga mwaka. Lakini kwenye hizo nyimbo nne anasema kwamba atawashirikisha mastaa watatu. Namba moja ni Diamond Platnumz, namba mbili ni Alikiba, namba tatu ni Rayvanny Vanny Boy Chui. Collab ambayo atafanya na Diamond anasema kwamba ni ya kumwomba msamaha mwanamuziki Diamond Platnumz ili Diamond fungue moyo wake na yeye aweze kufanya vizuri kimataifa zaidi, kwa sababu Harmonize anasema kwamba amekuwa akipata wakati mgumu sana, hususani hata kwenye kazi zake za mziki zimekuwa zikimwendea vibaya, ndo jambo ambalo linapelekea yeye kukosa tuzo za kimataifa. We unaizungumziaje kauli ya mtu mzima Harmonize?
Cha kwanza kabisa anachoweza kukisema ni kwamba ni jambo zuri sana, ni kitu kizuri sana ambacho Harmonize imefikia hatua sasa ameweza kukitambua. Harmonize ni msanii ambaye waliweza kushirikiana vikubwa sana na msanii Diamond tokea anaanza na Aiora na mpaka alipofikia. Kwa hiyo kitendo cha kuja kufikia hatua wakawa katika hali ya tofauti, kwa kweli mashabiki tulikuwa tunajaribu tu kujigawa, lakini tulikuwa tunaamini kabisa kwamba hakuna shabiki yoyote wa Harmonize au wa Diamond ambaye alipendezwa na hicho kitu. Nadhani mashabiki wengi walitamani kuwaona Diamond na Harmonize wakiendelea kuwa ni marafiki na wakishirikiana katika kazi, kwani korabo ya Diamond na Harmonize ilikuwa ni zaidi ya korabo. Tulikuwa tukiona walikutana pamoja, walikuwa na uwezo wa kutengeneza kitu kimoja kikubwa sana na kikasumbua sana. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuliona hilo, kugundua umuhimu wa Diamond, nadhani kwamba na kuamua kurudi kuwa pamoja na kufanya tena kazi ni jambo moja zuri sana ambalo pia linaweza likaleta manufaa ya kitaifa na hata kwa wasanii wengine, kwa maana ya kwamba wanaenda kuunganisha nguvu wasanii manguri, wasanii wakubwa, ili kusudi waweze kwenda kushindana na wasanii wengine wakubwa kama wa Nigeria. Kwa hiyo ni jambo moja zuri sana na ni jambo la kumpongeza sana Harmonize kwa kitu ambacho ameamua kukifanya na kitu ambacho ameamua kufunguka kukiweka wazi kwa mashabiki ili waweze kujua hilo.
Okay, lakini pia mashabiki wa upande wa WCB wamempongeza Harmonize kwa kauli hii ambayo ameitoa mapema hii leo pale kwenye ukurasa wa Insta story kwamba kuna ngoma nne ambazo zinakuja, lakini pia ndani humo atakuwepo Alikiba, atakuwepo Rayvanny. Unahisi korabo hizi kubwa kabisa ambazo mwanamuziki Harmonize zitamfikisha level gani kwa sasa hivi?
Nadhani kwamba korabo hizi zitakapokuwa zimemalizika, Harmonize kuna sehemu tunamuona, kwa sababu wasanii wote ambao anaenda kufanya nao korabo ni wasanii ambao wana fan base kubwa sana nje mpaka ndani mpaka nje ya nchi, lakini pia ni wasanii ambao pia ni wasanii wazuri sana. Kwa hiyo mimi namuona Harmonize baada ya hizi korabo kufanyika, inawezekana ikawa amefanikiwa kuteka mashabiki wengi sana hata nje ya Tanzania, na hata hizo tuzo ambazo zinatokea inawezekana akajinyakulia tuzo nyingi sana baada ya korabo hizi zote kufanyika na kumalizika.
Unahisi mwanamuziki Harmonize kwa sasa hivi kwenye gemu unamuona akiwa anafika umbali kiasi gani? Kwa sababu kwa hapa Tanzania tunamuona Rayvanny na Diamond Platnumz, licha ya kwamba Harmonize anafanya vizuri, lakini hatuoni matunda akiyapata kama ambavyo mashabiki zake walivyo, kama vile mashabiki ambavyo wana kiu ya kutaka kuona mwanamuziki Harmonize akizoa tuzo nyingi nyingi kama matarajio ya mashabiki zake ambavyo wamekuwa muda mwingi sana wakitamani kumuona Harmonize akivuka mipaka mbalimbali ya kwenda kufanya show, kufanya korabo. Unahisi baada ya kufanya korabo hizi milango mingi ya mwanamuziki Harmonize itafunguka kimataifa zaidi?
Ya, lazima itafunguka kwa sababu kama tunavyoweza kuona kwamba ukubwa wa Alikiba, ukubwa wa Rayvanny, ukubwa wa Diamond mwenyewe na hata ukubwa wa Harmonize yeye mwenyewe, hizi ni nguvu kubwa tatu au nne naweza nikasema zikishirikiana, kuna namna moja ambayo unaweza ukaona Harmonize kuna vitu vitaongezeka kwake. Kwa hiyo baada ya hizi kazi, kama nilivyotanguliza kusema kwamba Harmonize kuna vitu ambavyo vitaweza kuongezeka vingi sana, kwa sababu tunatambua kwamba collaboration inaweza kumkuza msanii, collaboration inaweza kumshusha msanii. Lakini kwa collaboration ambazo Harmonize ameziweka wazi anahitaji kwanza kuzifanya kama funga mwaka, ni collaboration ambazo tunaamini kabisa atakapokuwa amezifanya zitamfikisha sehemu fulani, yani zitamkuza zaidi na sio kumshusha, kwa sababu ni wasanii ambao wana fan base kubwa na ni wasanii ambao wanaujua mziki vizuri na ni wasanii ambao wana uwezo wa kutenda haki katika nyimbo yao kwa 100%. Kwa hiyo nadhani kwamba Harmonize ni kitu ambacho pengine kwangu mimi labda pengine alikuwa anachelewa, lakini kitendo cha kuja Harmonize kuzungumza hivyo, mimi naweza nikampa 100% jicho la tatu, amefikiria nje ya boksi, na ndio maana hata ameamua kuja na hizi korabo. Ni korabo ambazo zinaweza zikasumbua sana Tanzania na hata nje ya Tanzania, na hata baadhi ya mafanikio ambayo Harmonize amekuwa akiyataka au mashabiki zake, kwa mfano kumuona Harmonize anatoka nje ya nchi anaenda kupiga show nyingi nje ya nchi huko Ulaya na sehemu zingine nyingi, au kujibebea tuzo kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine kama kina Burna Boy, basi nadhani baada ya hizi korabo inawezekana ikawa ni rahisi sana kwa msanii Harmonize kuchukua tuzo nyingi na hata kupata korabo zingine nyingi nje ya Tanzania.
Unaweza ukaachia komenti yako hapo chini, lakini pia kuna alama ya kengele hapo unaweza ukabonyeza ili kuwa wa kwanza kupata notification. Ni hayo tu ambayo yamejiri kwa siku ya leo, nasi hatuna la ziada, tuna sign out.